Mungu awabariki kwa kufika kwenu jioni hii. Nakumbuka jana tuliwapa maandiko mengi kabisa. Leo tutasoma Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, kwa sababu jana maandiko hayo niliwapa. Kwa hiyo leo tutasoma tena Yohana sura ya kwanza, Yohana Mtakatifu mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Haya maandiko jana niliwapa. Jana nilisoma andiko la kwanza nililowapa kwenye orodha yako ya maandiko. Leo nasoma andiko la pili nililowapa jana. Kama mko na kumbukumbu nzuri. Na darasa langu kwa ufupi leo, ambayo ni sehemu ya pili ya darasa, nataka niongelee uhusiano wa mwamini na neno. Uhusiano wa mwamini na neno. Hapo neno ni neno la Mungu. Kwa leo sehemu yetu ya pili, uhusiano wa mwamini na neno, neno la Mungu. Nitaongea leo sehemu mbili.
Kwanza, mwamini anapaswa kudumisha kiu na njaa ya neno la Mungu. Mwamini anapaswa kudumisha kiu na njaa ya neno la Mungu. Sehemu ya pili na ya mwisho kwa leo, neno na maombi huenda pamoja. Neno la Mungu na maombi huenda pamoja. Kwa hiyo ni sehemu mbili tu hizo, na nitaongea mambo machache machache katika sehemu hizo mbili ili tuende katika maombi. Kwa hiyo tukianza sehemu yetu ya kwanza, mwamini anapaswa kudumisha kiu na njaa ya neno la Mungu. Hiyo ni sehemu yetu ya kwanza, na hapo nitaongea mambo matatu yafuatayo. Jambo la kwanza, kuwa na kiu na njaa ya kusoma na kufundishwa neno la Mungu ndiyo njia pekee ya kuanza na kuendelea kukua kiroho. Kuwa na kiu na njaa ya kusoma na kufundishwa neno la Mungu ndiyo njia pekee ya kuanza na kuendelea kukua kiroho. Narudia sentensi hiyo mara ya mwisho. Kuwa na kiu na njaa ya kusoma na kufundishwa neno la Mungu ndiyo njia pekee ya kuanza na kuendelea kukua kiroho. Ni dalili ya uhai wa rohoni. Ni dalili ya uhai wa rohoni. Dalili ya uhai wa rohoni ni unapokuwa na kiu na njaa ya kusoma na kufundishwa neno la Mungu. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuanza na kuendelea kukua kiroho, lakini ni dalili ya uhai wa rohoni. Wakati wowote ukiona una hamu ya kusoma neno, una hamu ya kuomba au kuhudhuria ibada kanisani ili kufundishwa, basi ujue umeanza kumuacha Mungu. Wakati wowote ukiona una hamu ya kusoma neno la Mungu, kuomba au kuhudhuria ibada kanisani ili kufundishwa, basi ujue umeanza kumwacha Mungu.
Haraka, jilazimishe kulirudia neno la Mungu. Yeremia 15 mstari wa 16. Ayubu 23 mstari wa 12. Yeremia 15:16 mstari, Ayubu 23 mstari wa 12, nao unasema maneno haya: sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake, nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake, nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Utaona pia katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo niliona ni vizuri ulifahamu kwenye darasa letu leo. Jambo la pili, liheshimu neno la Mungu kwa kicho na moyo wa kulitetemekea. Liheshimu neno la Mungu kwa kicho na moyo wa kulitetemekea. Uwe na bidii ya kujifunza. Hivyo ndivyo utakavyofanikiwa kiroho na kimwili. Liheshimu neno la Mungu kwa kicho na moyo wa kulitetemekea. Uwe na bidii ya kujifunza. Hivyo ndivyo utakavyofanikiwa kiroho na kimwili. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Yoshua pia utaandika sura ya kwanza mstari wa 8. Mimi naomba nisome Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo Litafanya nini? Litafanikiwa. Ukiwa na bidii ya kujifunza neno la Mungu, hivyo ndivyo itakavyokuwa kwako, sawa sawa na Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Jambo la tatu, daima kumbuka kipimo cha kweli cha kumpenda Mungu ni kulishika na kulitenda neno lake. Daima kumbuka kipimo cha kweli cha kumpenda Mungu ni kulishika na kulitenda neno lake. Sio kusema tu kwa kinywa nampenda Yesu. Unalishika na kulitenda neno lake. Yohana 14 mstari wa 21 hadi 24. Yohana 14 mstari wa 21 hadi 24. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda siye Iskarioti akamwambia Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Umeona maneno hayo? Utayaona hayo tena na tena katika Luka sura 6 mstari wa 46 hadi mstari wa 49. Luka 6 46 hadi 49. Utaona maneno kama hayo. Yohana 15 mstari wa 7 hadi mstari wa 8.
Yohana 7, Yohana 15 mstari wa 7 hadi 8. Neno la Mungu linasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo umeweza kuona mambo hayo ni matatu muhimu katika sehemu yetu ya kwanza ya darasa hili. Sehemu ya pili ya darasa hili, neno na maombi huenda pamoja. Neno la Mungu na maombi huenda pamoja. Na hapo nitazungumza mambo mawili, halafu tutaanza kwenda kumwomba Mungu. Jambo la kwanza, neno ni Mungu anazungumza na wewe. Neno la Mungu ni Mungu anazungumza na wewe, na maombi ni wewe unazungumza na Mungu. Nitarudia sentensi hiyo. Neno la Mungu ni Mungu anazungumza na wewe, na maombi ni wewe unazungumza na Mungu. Hilo ni jambo la kwanza muhimu. Kulifahamu vyema neno ni lazima ujenge tabia ya kuzungumza mwenyewe, la kuzungumza na mwenyewe mwenye kulitoa neno, yani Mungu. Kulifahamu vyema neno ni lazima ujenge tabia ya kuzungumza na mwenye kulitoa neno, yani Mungu. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 hadi mstari wa 17. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari ya imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Nataka nifanye sala hii kwa ajili yako.
Nikimaliza utaitikia amen. Umenipata? Waefeso 1:15 hadi 17. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Asante sana. Jambo la pili katika kipengele chetu cha pili cha neno la Mungu na maombi huenda pamoja. Jambo la pili, maombi ni maisha ya Mkristo, ama maombi ni maisha ya mwamini. Tunapaswa kusema na Baba yetu wa mbinguni katika mambo yote ya maisha kwa msingi wa ahadi zake. Maombi ni maisha ya Mkristo ama ni maisha ya mwamini. Tunapaswa kusema na Baba yetu wa mbinguni katika mambo yote ya maisha kwa msingi wa ahadi zake. Hiyo ni pointi yangu ya pili katika sehemu ya pili ya darasa letu leo. Haiwezekani kujenga ushirika wa karibu na Mungu bila neno na maombi ya daima. Haiwezekani kujenga ushirika wa karibu na Mungu bila neno na maombi ya daima. Maombi ya daima ni maombi endelevu. Katika Zaburi 119 utaisoma kwa muda wako, utaona jinsi inavyozungumzia neno na maombi. Zaburi 119 uisome kwa muda wako uone jinsi inavyozungumzia neno na maombi. Ni zaburi ya mtu anayezungumza na Mungu kuhusiana na neno lake maishani mwake. Hiyo Zaburi 119 ni zaburi ya mtu anayezungumza na Mungu kuhusiana na neno lake maishani mwake. Amen.
Kwa hiyo kwenye neno la Mungu na maombi huenda pamoja. Pointi zangu ni mbili tu. Neno la Mungu ni Mungu anazungumza na wewe, na maombi ni wewe unazungumza na Mungu. Ufafanuzi wa sentensi hiyo: kulifahamu vyema neno ni lazima ujenge tabia ya kuzungumza na mwenye kulitoa neno, yaani Mungu. Pointi yangu ya pili, maombi ni maisha ya Mkristo, ni maisha ya mwamini. Tunapaswa kusema na Baba yetu wa mbinguni katika mambo yote ya maisha kwa msingi wa ahadi zake. Ufafanuzi wa sentensi hiyo: haiwezekani kujenga ushirika wa karibu na Mungu bila neno na maombi ya daima. Zaburi 119 ukiisoma kwa muda wako utaona jinsi inavyozungumzia neno na maombi. Ni zaburi ya mtu anayezungumza na Mungu kuhusiana na neno lake maishani mwake.